Hoja ilikuwa na watu wanataka kujenga kwenye ule uwanja wa TFF, wameshaanza kuzungushia bati, lakini sisi tuna madai yetu, mbona hajakamilika, inakuwaje? Kwa na mjadala mrefu kidogo. Nitumie fursa hii kwa dhati kabisa ya moyo wangu kuwashukuru sana viongozi wa kata hii kwa hekima ya kiuongozi ambayo mmeitumia kuwashawishi wananchi mnaowaongoza kwamba wakati tunapoendelea kutafuta ukweli kuhusu ubishani uliopo, sisi tupishe kwa hiari yetu, tuondoe nyumba zetu, mradi uendelee, na kwa sababu tuna imani na serikali yetu kwamba kumbukumbu zikionyesha kwamba mimi fulani bini fulani ni kweli nadai kitu fulani, hicho kitu tutapata tu. Na yenyewe hiyo ni washukuru kwamba mna imani kubwa na serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wanatanga wenzangu, tuige mfano wa wenzetu wa Mnyanjani, mfano wa kuigwa. Nasema hili kwa sababu ipo miradi ambayo imesimama hivi leo kwa sababu ya mwenendo wa madai ya namna hii, kwamba kitendo cha kung'ang'ania haki yako, tena wakati mwingine katika namna ambayo inachelewa kupata hata ushahidi kama kweli ni haki yako, kinachelewesha maendeleo. Lakini ninyi mmeamua kwa busara. Lakini yote haya inatokana na hekima ya viongozi. Wananchi wa Mnyanjani kwa vyovyote vile walifanya uamuzi sahihi wa kuwachagua ninyi, kuwachagua viongozi wa mitaa mwaka 2019 kama ninyi. Walifanya uamuzi wa busara.
Tulishazoea katika maeneo hasa yale yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za umma, unapokuwa kuna wananchi wako kule hata katika wamehappen kuwa kule kinyume cha utaratibu, tulikuwa tunatumia nguvu kuwaondoa. Lakini nimeshukuru sana uongozi wa kata hii, kianza kwa watendaji, mheshimiwa diwani, mwenyeviti wa mitaa wa hapa, wamekaa kama ODC, mtendaji wa mitaa wamekaa kwenye ODC, wakakubaliana kuwaita wahusika ambao walikuwa katika eneo hili. Eneo hili lilitwaliwa muda mrefu na baadhi ya na wananchi walilipwa, lakini kuna baadhi ya wananchi kama 7 walitakiwa kupewa viwanja. Ilichukua muda mrefu kuwapatia, lakini baadaye tulikuja kuwapatia. Ninajua kunaweza kuwa na malalamiko ya mwananchi mmoja, wawili, watatu, lakini ninachoshukuru ni kwamba wanajua kwamba serikali yao ni sikivu, inashughulikia matatizo kama yapo ambayo ni ya ukweli, na wakati wanasikilizwa wamekubali wenyewe kupisha eneo ili kazi ziweze kuendelea. Kwa hiyo mimi niwashukuru viongozi wa kata hii, vile vile niwashukuru wananchi ambao wanawakilishwa hapa na mama pale waathirika, kwa maana waliokuwa wanakaa hapa wameweza kuondoka kupisha kazi iweze kuendelea. Mradi ambao unaenda kutekelezwa hapa na manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Tanga kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi kwanza michezo ni ajira. Tunaenda kuandaa kituo cha michezo mbalimbali ambayo itakuwa ni kama chuo cha kutoa vipaji mbalimbali vya michezo. Na Tanga, wananchi wa Tanga wanapenda michezo, wanajua michezo ni afya, lakini michezo vile vile ni ajira. Kwa hiyo kwa kujengwa hiki kituo hapa kinaenda kutuhakikishia kwamba tunakuwa na ajira kwa vijana, lakini vile vile tutakuwa ni burudani kwa wananchi wengine. Sasa tunaenda Kuwaruhusu sasa TFF waweze kututengenezea kituo cha kisasa. Vituo viko viwili tu kwa nchi nzima, kiki kinachojengwa hapa na kingine kinajengwa Kigamboni, Dar es Salaam. Sasa ni kituo ambacho cha kisasa, kimedizainiwa vizuri. Kwa hiyo sisi kama Tanga tutaenda kufaidika na mambo mengi, na nataarifiwa kwamba katika mradi huu kutakuwa na ujenzi vile vile wa hoteli ya nyota 3 katika eneo hili hili. Kwa hiyo hata wageni wanaokuja, maeneo ya kukaa yatakuwepo, maeneo ya kukaa na michezo yatakuwepo, viwanja vya michezo mbalimbali vitakuwepo hapa. Kwa hiyo kitakuwa ni kituo bora sana ambacho kinaenda kuleta watu wengi Tanga na vile vile kuhamasisha uchumi wa Tanga yetu.
Ni baada ya muda mrefu hapa wananchi kutokuhama kupisha eneo ambazo kupisha shughuli ambazo zilikuwa zimepangwa ya maendeleo. Kamati ya maendeleo ya kata tuliitana tukakaa, tukaona kwamba swala hili si swala la Mnyanjani, swala la kitaifa. Itakuwa aibu sana kama mradi huu utaondoka. Kwa hiyo tukaamua kukaa na wananchi wetu Ijumaa kama ya leo, tukazungumza, tukakubaliana nao kwamba wakati malalamiko yao yanashughulikiwa, wawe wamepisha hapa kwa amani na utulivu. Tunawashukuru kwamba walitusikiliza, na Ijumaa ile ile baada ya kikao wameanza kuhama, na kama mnavyoona, nadhani baadaye tutakwenda kuangalia imeshakuwa peupe. Kwa hiyo ilikuwa nia ni kuwathibitishia uongozi wetu kwamba juhudi zetu tulizifanya na wananchi wamehama kwa hiari yao wenyewe bila ya aibu yoyote. Kwa hilo ndio maana tumewaita ili tuje tuwakabidhi, shughuli ziendelee.
Nashukuru kuweza kutueleza maneno tukaelewa, na sisi pia tunaona raha kwa nchi yetu kuwa na mradi mzuri, watoto wetu, wajukuu zetu watapata ajira nao, tutajifurahisha hata kama watoto wana shughuli zao, lakini wajukuu waja. Kama tulivyoondoka sisi tukapisha maendeleo yetu ya nchi yetu.